Ndugu zangu, hizi mvua mtasema ni El Nino kwa lugha yoyote mtakayotumia, lakini kuna kitu Mungu anatutahadharisha wanadamu, kuanzia Ulaya mpaka Afrika mpaka Arabuni mpaka China, Korea, mpaka Indonesia, Malaysia, mpaka ndani ya Tanzania na ndani ya mikoa yote. Kuna kitu Mungu anatutahadharisha wanadamu. Tumekuwa na maasi mengi sana, tunafanya madhambi mengi sana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunafanya madhambi, maasi. Ni maasi ambayo tunayafanya kwa matashi yetu, kwa matakwa yetu. Sasa katika aya ya kwanza niliyoisoma iliyopo katika sura ya 50, sura ya 51 aya ya 50, sura ya 51 aya ya 50, Allah anasema fafirru ila Allah, enyi Waislamu kimbilieni kwa Allah kwa kuleta toba, kuleta istighfar, kufanya mambo mema, kutoa sadaqat, kuacha maovu na kuwasikiliza mashekhe wetu, viongozi wetu wa dini, yale wanayotukataza. Inni lakum minhu nadhirun mubin, hakika mimi ni mwonyaji kwenu. Ukienda katika sura ya 4, sura ya 6, Suratul An'am aya ya 42, Allah anasema walaqad arsalna ila umamin min qablika, hakika niliwapeleka mitume, niliwatuma mitume kwa watu waliokuwa kabla yako wewe Muhammad, umma zilizokuwa kabla yako wewe Muhammad, kabla hatujawa ipo sisi. Lakini wale watu waliwapinga mitume, waliwakejeli mitume, waliwadharau mitume, hawakuwasikiza mitume, na baadaye wale wasaidizi wa mitume, masahaba wao, wakafikisha ujumbe, na hatimaye Mtume Muhammad naye sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa katika sura hii ya 6 aya 42, tukumbushwe sisi, walaqad arsalna ila umamin min qablika, Muhammad, niliwapeleka mitume kwa watu kabla yako wewe, lakini walifanya madhambi. Nini nilichowafanya? Qur'ani inasema fa akhadnahum bilba'sa, niliwaangamiza kwa ugumu wa maisha, niliwakaba kwa ugumu wa maisha. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ad-Dimashqi ash-Shafi'i akasema, yani al-faqra wa dhiq al-aish, nikawaangamiza wale watu kwa ufakiri, wakawa maskini sana na ugumu wa maisha. Ndicho kinachowakumba wabongo leo, madhambi. Msiwalaumu watu wabongo, ni Waislamu na msiokuwa Waislamu, wale ambao tunawaona kwamba hawa viongozi wetu ndio sababu ya ugumu wa maisha. Nyinyi wenyewe raia mnaochonga mbambamba, mna maovu mengi, mna madhambi kama ngozi ya chui. Acheni kupiga sana maneno. Mnaolaumu viongozi wana nini? Ukiwa mwema wewe, hata kama kiongozi atakuwa si mwema, Allah atakuuliza kwa yako wewe, kwa nini unakuwa mbambamba, unakuwa bata? Kwa nini mnakuwa kijoroo? Watu wa Kigoma wanasema kijoroo. Kwa nini unakuwa kibombobombo? Acheni roho mbaya wabongo, madhambi wa Tanzania. Allah anasema fa akhadnahum bilba'sa, nikawaangamiza kwa ugumu wa maisha. Ibn Kathiri akasema bilfaqri wa dhiqi alaish, kwa ufakiri na ugumu wa maisha. Na hii ipo ni ishara kwamba wabongo tuna madhambi, nikiwemo na mimi. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anaijua nafsi yake. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, alipokuwa anaitafsiri Suratul Qiyama, alipofika katika hii aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi, huyu mtu muovu Mtu mbambamba kijoroo bata ana kawaida kuangalia dosari za wenzake. Jahilun biuyubi nafsihi, lakini dosari zake yeye, madhambi yake yeye anayakaukia, hayataji. Enyi wanadamu, enyi wanadamu, ishtaghil binafsik, shughulika na yako. Ugumu wa maisha, ugumu wa maisha si serikali. Serikali hawana uwezo. Mwenyezi Mungu akikunjua kakunjua, na akibana kabana. Kwa nini anakunjua? Anakunjua ili kuangalia, je, mtamshukuru? Lakini anabana baada ya kuangalia kwamba hamumshukuru. Madhambi, mnauana wa Tanzania, mnarogana wa Tanzania, mnafukuzishana makazi nyinyi maofisini ni watu wabaya sana. Maofisini mna roho mbaya kuliko kunguru, mnapelekeana ripoti mbaya, wenzenu wanafukuzwa kazi, wanasimamishwa kazi, wanakosa mafao kwa sababu kuna mbumbumbu mmoja, fitna. Fa akhadnahum bilbasa. Haya ninayoyasema ukihisi na kusema wewe na kusema wewe, kama sikuseme wewe, weka jiwe kinywani, kula jiwe. Madhambi, watu hawasali. Wanamume sisi wenye ndoa tuna vimada, na naomba wanaume wenzangu wenye vimada mlijue hilo. Wanawake wenye ndoa wana vimada. Kwa nini Mungu atuache? Mwenyezi Mungu jalie wanamume wote na wanawake waliopo katika ndoa, wale wanaochepuka, Allah jalia wafumaniwe. Shachoka na mitoto mikoba, mtoto wa nje ya ndoa. La haula wala quwwata illa billah. Unazungumza na kimada wako mbele ya mkeo, unazungumza na bebi wako mbele ya mumeo, nyani wewe. Astaghfirullah alazim. Siku zote huwa nawaambia sihitaji kiki, sihitaji status, because my life from Allah. Na ndio maana sina chawa na sihitaji chawa. Nikitembea natembea kivyangu vyangu mwanangu, because nakwambia ukweli. Madhambi, bangi, aka uji wa muhogo, amsha amsha, sungura, wapiga tishu, mirungi. Unamkuta kijana amekuwa babu kwa sababu ameshakuwa mwana mwana, naona kama niko Njobegi hapa mwana. Maasi, maasi, wizi. Sasa hivi nimemkuta ndugu yangu pale, kijana mmoja anaweka viatu, zile raba hazichukui dakika mbili. Nikamwambia ondoa viatu, kimoja anaweka huku huku, nikamwambia masahaba hawapo, ishakufa. Na unaiba ile raba, anakuanzisha upya tena. Hivi mpaka mtu unakwenda kuiba koki ya msikitini, chooni. Ibilisi hajawahi kuiba chooni, wewe unaiba chooni. Ina maana wewe ni mwizi konki. Ibilisi hawezi kuingia kwako. Ina maana unamshinda Ibilisi kwa division 1.2. Sasa madhambi, Allah akasema bil ba'sa, nikawaangamiza. Kwa nini? Ugumu wa maisha. Imam Ibn Kathir akasema bil faqri wa dhiqi al-aish, ufakiri na ugumu wa maisha, na ndicho kilichopo sasa hivi. Biashara haziendi, ugumu wa maisha, kazi ni ngumu ndani ya bongo. Watu wote akili zao wote wanawalaumu viongozi wa serikali. Acheni nyinyi roho mbaya, wanalishwa na watu. Hivi kwa nini mtu anakulisha mavi na unatoa mavi? Kwa nini? Kwa nini unatumika katika mitandao? Unakuwa bwege tu. Astaghfirullah alazim. Mtume Musa alayhi salam alikemea maovu, akawaambia watu waache uovu, na akamwambia na Firaun, wewe sio Mungu, kwa sababu Firaun alidai uungu. Akamwambia mimi ni mtume wa Mungu, wewe sio Mungu. Firaun akatengeneza Habari katika media zake wakati ule ikaenezwa nchi nzima kwamba Musa anaumwa ugonjwa wa busha, kwamba msikilize yule ana matatizo ya busha linamuuma. Kumbe Musa hakuwa na busha. Na haya mtatengeneza. Yule shehe anapiga kelele tu, anabobwaja tu. Sema chochote utakachokisema, tukana. Wametukanwa mitume wa Mungu, itakuja kwa mimi. Kwa hiyo viongozi, watawala, kuleni jiwe, fanyeni kazi ya wananchi, simameni sawa sawa, watendeeni haki zao, na Mwenyezi Mungu atakubarikieni. Ndugu zangu katika imani, Allah akasema wadharra. Jambo lingine lililoangamiza hawa wadharra. Imam Ibn Kathiri akasema wal amrad wal alam wal ilal. Mwenyezi Mungu anasema nikawaangamiza kwanza kwa ugumu wa maisha, halafu na ufakiri na maradhi. Hivi mtu anaumwa hana hela ya kujitibia, inakuwa hali gani? Kwa hiyo watu hawa waliangamizwa kwa maradhi. Angalia maradhi yalivyokuwa ya ajabu ajabu. Yamekuwa maradhi mengi tu ya ajabu ajabu: kizunguzungu, kipindupindu, sijui maradhi ya mishipa, sijui maradhi ya nini. Ni madhambi. Madhambi ndugu zangu, madhambi. Unaambiwa usile sukari, usile chumvi, usile mafuta. Nile nini? Nitakunywa mnyemwe nikiwa Kigoma. Sababu ya nini? Madhambi. Madhambi. Madhambi yanaleta maradhi. Aliondoka Mr. Corona, Mheshimiwa Corona, aliitia adabu dunia nzima. Hata kama ni maradhi walitengeneza wao wenyewe, lakini yaliyowarudia wao. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ipo katika Musnad Ahmad, hadithi 7554, anaisimulia Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, kwa jina maarufu ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume anasema la taqumu saa. Sikilizeni vizuri sana Waislamu wenzangu mnaonifuatilia kupitia mitandao ambayo hivi sasa wanarusha live, Africa TV, Mahasin TV, Munir TV. Nikwambieni kitu. Mtume akasema la taqumu saa, kiyama haitosimama hatta tumtira samau matara, mpaka mvua ishuke kwa wingi, inyeshe sana. Hii mvua itakaponyesha, Mtume anasema la tukinnu minha buyuta almadab, hii mvua ikinyesha haitoacha hata nyumba zilizojengwa vizuri. Wala tukinna minha illa buyutu sha'r, hata majumba huenda yamejengwa kwa ngozi. Mtume alizungumzia wakati ule, hata majumba yamejengwa hivi sasa kwa tofali yataangamia. Rawahu Ahmad. Ndugu zangu, angalieni mafuriko. Nilikuwa nazungumza na ndugu zangu wa Kigoma. Pale kwetu Kigoma kuna sehemu inaitwa Kibirizi. Pale Kibirizi asili yake hasa tunavyojua sisi watu wa Kigoma, palikuwa pana maji, panalimwa mpunga, hakai mtu. Lakini pamekauka, wamekaa watu, wamejenga majumba na soko, lakini Allah amewaletea mafuriko, wamevamiwa wote. Hiyo Kigoma nyumbani. Pale ndipo unapopanda boti kwenda hifadhi ya taifa Gombe na kwenda nyumbani kwangu mimi Mwamgongo. Maangamizi. Waulize watu wa Bujumbura, mpakani mwa demokrasia ya Kongo na Burundi. Waulize ndugu zangu wa Kenya, mafuriko. Angalia dunia nzima, angalia Dubai, Emirates, ndugu zetu wa Oman na Saudia juzi juzi, mafuriko yalivyowakumba. Kuna watu wengine wana comment Waarabu, mtu anasema unaona wameweka picha ya yule Budha, kwa sababu Budha wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu wao ni mtu. Hawa Budha, huyu kiongozi amekwenda kumpokea airport, hawa wanaabudu ng'ombe, kwa sababu wanaabudu ng'ombe ndio maana Mungu amewaletea mafuriko. Swali, hana nyinyi jangwani mnaabudu nini?
Arusha na maeneo mengine ya Kigoma mnaabudu nini? Sasa wanasema usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Madhambi, wale wana madhambi yao na sisi tuna madhambi yetu. Madhambi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.